Praise the Lord. Na kusalimia katika jina la Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Charles Kamau. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya kunipa fursa hii niweze kusemezana pamoja na wewe neno la Mungu, na ninajua ya kwamba utabarikiwa na Bwana. The main agenda we have when we are speaking the word of God is for the word of God to sharpen us, is the word of God to enable us to move forward in the name of Christ Jesus. If the word of God can be much rich in our heart, we can be able to face challenges, we can be able to walk with righteousness, and we can be able to go far in the name of Jesus Christ. And that's why we speak and we talk the Word of God. I have the Word of God for you. I want to share with you, and I know you will be blessed. I want to speak about territorial demons. Territorial demons. Ama mapepo ya maeneo. Wacha niseme ufalme wa giza huwa unafanya kazi na huwa unafanyia watu kazi. The kingdom of darkness is like government. Vile ambavyo tuko na serikali ya Kenya. In every county kuna kiongozi ambaye anaongoza katika ile county. That's the same case with the kingdom of darkness. Katika maeneo kuna wafalme ama viongozi wale ambao wamewekwa katika maeneo tofauti ili yaweze kutamalaki na kutawala. And us as Christian, ni vizuri tuweze kujua katika maeneo yale ambayo tuko ni ufalme gani unatawala. Na ili tukijua ni ufalme gani unatawala, because we have been given power and authority, we can be able to destroy all darkness kingdoms in the name of Jesus Christ. Ile hatari ambayo inaweza kuwa katika maisha ma Mkristo ni kutojua zile pepo ambazo zinatawala katika maeneo yale ambayo ako, ama pia katika maisha yake, kwa sababu unapata when God was creating man, God created man with a purpose. Na Mungu hawezi muumba mwanadamu akiwa hana kusudi. Na unaweza pata ya kwamba wanadamu wengi wanafinyiliwa na wanasukumwa na mambo na wanasukumwa na maisha. Yet they don't know what is happening. But I have come to tell you today there is territorial demons ambazo zinaweza subua maisha ya mwanadamu na ambazo zinaweza fanya mwanadamu asiendelee. But when you realize that, when you know that, you can be able to destroy them and you can be able to move forward and go far in the name of Jesus Christ. Na tunaweza ona wazi wakati Danieli alikuwa anaomba, Biblia inasema ya kwamba malaika akamjia akamwambia ya kwamba Danieli, maombi yako yalijibiwa, lakini kuna mfalme wa giza ambaye alinishika. Sasa sikuwa na uwezo wa kuleta majibu ya maombi yako. Na unaona ya kwamba the man of God is still praying, lakini anashindwa ya kwamba what is happening? I'm praying and I'm praying, lakini hakuna majibu. So Mungu aliachilia majibu kitambo, lakini kuna demons, territorial demons ambazo zinashika majibu. Praise the name of the Lord. Lakini namshukuru Bwana kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Angel Michael akatumwa ili asaidie Angel Gabriel. Yeye akapigana vita. Angel Gabriel is just a messenger. Yeye ni wa kurudisha, alikuwa apeleke maombi, But Angel Michael yeye kazi yake ni ya vita. Akaenda na akapigana vita na maombi yakaachiliwa na yakapelekewa Danieli. So that's a symbol that there is demons that can work na yarudishe maisha ya mwanadamu nyuma. But I thank God because of the freedom we have been given, because of the power and ability we have been given by our God, through the word of Him and through the power of Holy Spirit, that we can be able to conquer our enemy. We can be able to conquer every demon in our life in the name of Jesus Christ. And I have come to tell you today, may the Lord our God help us for us to know where we are living, yale mapepo ambayo yanatawala maeneo hayo, ili tuweze kuyakausha na kuyaangusha and raise the kingdom of God to reign in that area in the name of Jesus Christ. Unaweza pata ya kwamba kuna kijiji fulani, unapata ya kwamba hiyo kijiji inakaa hivyo, hakuna kuendelea, hakuna kusonga mbele, wamekaa ni kama wako kwa giza, hakuna maendeleo. Watoto wanazaliwa wanakufa pale wakiwa maskini, wengine hata miaka hawafikishi. Why? Because there is demons ambazo zinatawala katika maeneo hayo. And today I have come to tell you that we have the power and ability to overcome the demons in the name of Jesus. But the question is, do you know the demons ambazo zinatawala katika maeneo yale ambayo uko na pia ambazo zinatawala mahali ambapo upo? Wacha nikusomee neno la Bwana ili tuweze kuandamana vizuri. Katika kitabu cha Mark 5 verse 1, Biblia inasema hivi: wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasa. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo chafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikatakata ile minyororo na kuzivujavuja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu bali, alipiga mbio akamsujudia. Kapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini wewe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Kamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Kamsihi sana asiwapeleke nje ya ile nchi. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengine. Wakaingia baharini, wapate 2,000 wakafa baharini. Praise the name of the Lord. Mahali ambapo tumesoma katika Biblia ni tukio moja ambalo liliweza kutukia wakati mmoja Yesu akiwa katika huu ulimwengu. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alifika katika gereza jiji moja, wakati aliingia, mtu mmoja akaja kwake ambaye alitoka katika makaburini. Biblia inasema ya kwamba akaja na akasujudu mbele za Yesu na akamuuliza ya kwamba, ewe Yesu mwana wa Mungu, tuna nini na wewe? Na kile ambacho kilifanya amuulize hivyo ni kwa sababu zile pepo ambazo zilikuwa ndani ya huyu mtu zilijua kazi ya Yesu ni gani? Ni kuharibu na kuangusha kazi yote ya adui. Na wakati ambapo hizi pepo zilimsihi Yesu, Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema tokeni. Lakini wakati alisema tokeni, pepo kwanza hazikutoka.
Zikamsihi Yesu, tafadhali tunakuomba jambo moja, usitufukuze katika haya maeneo. Kwa njia ingine zilikuwa zinasema ya kwamba hatuna shida, tutatoka kwa huyu mtu, lakini tunakuomba katika maeneo haya wacha tukae. Ni kumaanisha nini? Zile pepo zilikuwa zimejinyakulia yale maeneo. Otherwise zilikuwa zimechukua lile jiji lote na zilikuwa zinataka zitawale katika yale maeneo. So on the other side, that was their territory. Na ndiposa unaona haziulizi Yesu ya kwamba usitutoe kwenye huyu mtu. Hapana, zinamuuliza usitutoe kwenye hili jiji, kwa sababu zilikuwa zimejinyakulia hilo jiji. Hiyo ni kusema nini? There is territorial demons. Kuna mapepo ambayo huwa yanajinyakulia majiji. Kuna pepo inaweza jinyakulia in a certain area. Ile area ambayo huko unaweza pata kuna pepo fulani ambayo imejinyakulia in that area. Na ndiposa unaweza pata in a certain area kuna pepo ya ukahaba. In another area kuna pepo ya wizi. In another area kuna pepo ya umasikini. Kwa sababu kuna demons ambazo zilienda zikajinyakulia that area na zinataka zikae katika mahali pale. So the danger that can be ni watu wa Mungu wakose kujua ya kwamba kuna pepo ambazo zimejinyakulia mahali ambapo wapo. Because wakati ambapo hawana habari na hawajui ya kwamba kuna pepo zimejinyakulia, wanaweza dumu na shida mingi sana na wateseke mpaka wakufe. Wale watu ambao walikuwa wanaona huyu jamaa ambaye alikuwa anadumu katika makaburini, walikuwa wanasema ya kwamba yeye amepagawa, labda alizaliwa hivyo, lakini hawakuwa wanajua ya kwamba ni pepo chafu ambazo zimeingia huyu jamaa na ndizo ambazo zinamsumbua. Na wakati ambapo ziliuliza Yesu aziruhusu zikae katika lile jiji, Biblia inasema ya kwamba yeye Yesu alikubalia. Kwa nini Yesu alikubalia? Alikuwa anataka awafunze watu ya kwamba nguvu za giza zinaweza tawala. You cannot be able to see an evil spirit, but you can see destructions that comes from an evil spirit. Hauwezi ona pepo chafu, lakini unaweza ona ile kazi ambayo pepo chafu huwa inafanya katika maisha ya mwanadamu ama katika maeneo fulani. That's how Jesus wanted to show them. Na ndiposa alikubalia zisitoke katika lile jiji, ili watu waweze kuona manifestation of demons, ile kazi ambayo mapepo huwa inafanya. Wakati mwingine unaweza kuwa unateseka na unafikiria sana kwa sababu ya mambo ambayo yanasumbua maisha yako. Ni vizuri kutafakari na kujua ya kwamba hii ni shida ama ni pepo. Kwa sababu ukiona shida ikijirudia mara zaidi ya 5, hiyo chunguza vizuri, inaweza kuwa ni pepo. Unaweza pata ya kwamba kuona mzazi anamchapa mtoto, lakini ile shida bado haiishi. Ni vizuri kuchunguza kama ni pepo ama ni shida, kwa sababu pepo haiwezi ondolewa na kiboko jameni. Haiwezi ondolewa na kiboko, hapana. It's good to know the area you are, whether there is demons that are operating in that area. It's not only the area, even in the family where you are, whether there is demons that are operating on that area. Unaweza pata katika familia hakuna mtu ambaye anaweza tokelezea. Watu wote wanakaa katika nyumba za mabati, hakuna hata kamoja kamejenga nyumba ya mawe, na familia ni kubwa, iko na watu zaidi ya 100, Ni vizuri kuchunguza na kujua ya kwamba kuko hivyo ama kuna shetani, kuna pepo inatawala katika maeneo yetu. And I have come to show you the way today. Ni vizuri ukatae mapepo ya maeneo yale ambayo uko katika jina la Yesu. Ni vizuri ujue ni gani ili uweze kupigana nayo katika jina la Kristo Yesu. Even in your family, ni vizuri ujue kama kuna pepo ambazo zimezunguka familia yenu, hakuna kufaulu, hakuna kuenda mbali, bali ni kutegemea wengine. It's good to know whether there is a kind of spirit like that. And when you know, you will be able now to go far. You will be able to focus. You will be able to know what to do. You will be able to fast and pray. You will be able to refuse that evil spirit in the name of the Lord. Wakati mwingine wacha kushinda ukipiga makelele. Wakati mwingine wacha kushinda ukilia. Ni vizuri wakati mwingine kuenda mahali na kuchunguza na kuuliza Bwana, is this a problem or a demon, my friend? Pepo zimesumbua watu katika maisha yao. Na wacha nikuambie jambo moja. Unaweza kuwa ya kwamba uko na pepo lakini hauendi makaburini. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba huyu jamaa ambaye alikuwa katika makaburini, wakati pepo zilimtoka zikaingia kwenye nguruwe, nguruwe 2,000 na zaidi, zote zikapagawa, zikigoroka, zikaingia kwenye baharini, zikakufia huko, na watu wakashangaa, wakashindwa. Hizo zote, jeshi hiyo yote imetoka kwa mtu mmoja, mundu umwe, jeshi hiyo yothe yauma kuri we. Kwa sababu nguruwe mingi zaidi ya 2,000 zilikufia baharini. Kwa nini? Demons cannot be seen because it's a spirit, it's an evil spirit. And evil spirit can only be manifested on a human being. Mapepo hayakubaliwi kukaa katika ulimwengu. Na ndiposa unaona ya kwamba lazima yatafute kile ambacho yatatumia ili yaweze kukaa. Kama hizo pepo zote zilifanya huyu akae makaburini akiwa uchi, ajikatakate, avuje minyororo yote, na unaona zilikuwa jeshi la pepo. Kwa hivyo pepo mbili ama tatu mtu anaweza kuwa nazo na akuwe kichwa yake ni mzuri, akuwe anavaa suti kama mimi, lakini ako na pepo. Kwa sababu hizo sio mingi, ni mbili. Mbili anaweza tembea, anaweza hata enda kanisani na aibishe worship, lakini ako na pepo. Praise the name of the Lord. It's very good to know the way. It's very good to know what you are fighting with. It's very good to know kile ambacho napitia siku ya leo. Is it a demon or is it normal? My friend, I have come to tell you today, may the Lord our God help you to know more about your life in the name of Jesus, to know more about your village in the name of Jesus, to know more about our nation in the mighty name of the Lord. Kuna mambo mengine yanaweza kuwa yanafanyika katika maisha yako, lakini ni pepo zimeshika maisha yako. Na nimekuja kukataa leo mapepo yote machafu ambayo yanaweza shika maisha yangu na yako, na yakataa katika jina la Yesu. Hautafuatwa na mapepo. Kataa mapepo ya familia zenu, kataa mapepo ya jiji, kataa katika jina la Yesu. Kuna kajiji unaweza pata watu wako na shida jameni. Watu wa kijiji yote wako na shida mingi sana. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgũra kĩratũ tondũ wa ũrĩa marĩtwo nĩ thĩna.
Na wanafikiria ya kwamba ni kawaida, ya kwamba hakuna kazi. Hiyo ni pepo na ikataa katika jina la Yesu. Unaweza pata wengine magonjwa yalifanya kwao kama ndiko nyumbani. Nyanya yako alikuwa na ugonjwa wa kansa, baba yako akawa nayo, nawe ukawa nayo. That is a territorial demon, and I have come to refuse it today in the mighty name of Jesus. Every territorial demon upon your life, I refuse it now by the power of the blood of Jesus. Kataa kufuatwa na mapepo katika jina la Yesu. Kama baba yangu hakufaulu, natangaza nitafaulu katika jina la Yesu. Kama kwetu kuna kizuizi ambacho kinazuia watu wasisonge mbele, mimi ninakataa katika jina la Yesu. I will walk forward by the power of the word of God. Any territorial demon, I refuse it, I destroy it, I break it in the name of Jesus Christ. And I declare by the blood of Jesus, we are supposed to be free, and we are free from sickness, we are free from poverty, we are free in the name of Jesus Christ. Na wacha nikuambie ya kwamba mapepo huwa yanatafuta watu wale ambao yatafanya kazi pamoja na wao. Shaitani angĩenda kũmenya kana mũrimũ wa nda no ũthĩnie mũndũ no ageririe nawe. Hiyo nimekataa katika jina la Yesu. Shetani akitaka kujua kama umasikini inaweza fanya mtu apagawe, anataka kuanza na wewe. Ninakataa katika jina la Kristo Yesu, na ninanena Bwana wa mabwana atawale katika maisha yangu na katika maisha yako katika jina la Kristo Yesu. And even in our county, Nakuru County, the territorial demons in our county, I break them in the name of Jesus Christ. The territorial demons in Kenya, I break them in the name of Jesus Christ. Our land is the land of God. Our land, Jehovah is supposed to reign. And I declare today, may the Lord our God reign now in the name of Jesus. May Lord reign upon your life. May Lord reign upon your family in the name of Jesus. Nimekataa ufuatwe na mapepo. Kataa katika jina la Yesu. Mahali ambapo kataa, sema nimekataa katika jina la Yesu. Mapepo ya kwetu hayataniguza, hayatanipata. Nimekataa, hayatanifuata mimi. I refuse them in the mighty name of Jesus. Kama kwetu hawakuwagi wanafaulu ni sawasawa, wao hawakufaulu, but I declare mimi nitafaulu katika jina la Yesu. Kama kuna magonjwa ni sawa, but I declare me I will not be sick, no sickness will follow me in the mighty name of Jesus. And I declare now the grace of God upon your life to help you now, to help you now, to sustain you now in the name of Jesus Christ. Mapepo hayatakuguza sasa katika jina la Kristo Yesu. We have been given power and authority to destroy all territorial demons in the name of Jesus Christ. I pray may God give you revelation of this word. May God give you revelation for you to know whether in your family there is a demon, whether in your village there is a demon, whether in our nation there is a demon, so that you can be able to face and to work for it for the glory of the name of Jesus Christ. May our God help us. May our God show us the way. May our God bring victory upon our lives. In Jesus' name. May God bless you. May God bless.